Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo nataka nikuambie viungo ambavyo vina uwezo wa kuyeyusha mafuta kwa kasi katika mwili wako. Kwa wale ambao wanataka wapunguze uzito, nyama zembe, friji, basi kuna viungo ambavyo ukivitumia vitakusaidia kutokana na virutubisho vilivyomo, basi itakufanya upunguze uzito kwa kasi kama utafata mfumo mzuri wa ulaji. Kitu cha kwanza ni pamoja na mdalasini. Mdalasini inayo virutubisho ambavyo ni nzuri kwa kuweka uwiano wa sukari kuwa vizuri au kubalance sukari katika mwili wako, na hivyo kwenda kusaidia kuchoma mafuta katika mwili wako. Na unga wa mdalasini unaweza ukaweka hata kwenye rojorojo ambayo imetengenezwa na mboga za majani, inaweza ikafaa sana, sio mbaya kwa wale wanaopunguza uzito. Lakini kiungo namba 2 ni pamoja na pilipili aina ya cayenne. Kuna aina nyingi sana za pilipili, lakini pilipili hii ya cayenne kama inavyoonekana kwenye video hapo inapendekezwa na ni nzuri sana kwa kupunguza uzito kwa sababu inaongeza kasi ya usagaji wa chakula katika mwili wa binadamu na hivyo kupelekea kalori nyingi kuvunjwa vunjwa. Inaweza kupunguza uzito kwa kupitia njia mbili. Njia ya kwanza, inaongeza joto kwa kiasi kikubwa katika mwili wako, na kwa hivyo kalori nyingi zitapungua au itapunguza kalori katika mwili wako. Lakini pili, inaenda kupunguza kalori ambayo imetokana na vyakula vingine, kwa mfano kama vyakula vya wanga, umeona. Na kiungo kingine pamoja na binzari. Sasa hapa kuna binzari nyembamba, lakini nayo ni nzuri sana. Lakini binzari ambayo tunaenda kuongelea hapa ni binzari aina ya Curcuma longa botanical name, yani ile binzari ambayo inafanana na tangawizi ikiwa mbichi au tunaita manjano, unaona. Kwa hivyo hii ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza mafuta kwa sababu inaongeza sana kasi ya umeng'enyaji wa chakula katika tumbo lako, lakini pia inazuia uvimbe uchungu tunaita rheumatoid bone disease pamoja na arthritis, yani baridi yabisi, na pia inazuia saratani aina zote kama utakuwa na desturi ya kutumia mara kwa mara. Kwa hivyo ina uwezo wa kuzuia mrundikano mafuta katika mwili wako, na itapendeza zaidi kama itachanganywa na tangawizi ya kawaida hasa mbichi, basi utapata matokeo mazuri sana kwa sababu zote zinaongeza joto. Hivi ni viungo vichache tu kati ya viungo ambavyo hupunguza uzito vizuri kabisa. Na video itakayofuata nitaenda kuelekeza vitu ambavyo unaweza ukaviongeza kwenye juisi yako pale unapopunguza uzito, au kwenye kachumbari yako, au kwenye smoothie yako ili kuenrich au kuiongezea faida. Unaona, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.